Wajumbe kila anayekuja tunamwambia wewe umepita.
Mm. Wewe bana mzee wa tatu, tuwasalimie kwanza wadhamini ambao wanatupa burudani, lakini pia wametushika mkono hasa msimu huu hapa.
Okay. Asante.
Hawa ndio wanaotufanya sisi tunakuwa jeuri, hawa ndio wanaotufanya sisi tunafurahi.
Tunakuwa tunajidai. Jamani, tuwakumbushe tu kwamba
Ni tuanze na ndugu zetu kutoka Dodoma, Hombolo Wine.
kutoka Dodoma Hombolo Wine, tunashukuru sana kwa uwepo wenu.
Tunawasalimia sana makao makuu. Salamu hizi bwana hadi mkurugenzi mwenyewe azipokee.
Kwamba tuko pamoja.
Vijana tutabidi tufanye utaratibu. Wadhamini wetu sisi wote tunawajua, lakini Hombolo Wine hatuwajui, tunawajua wale maafisa
Okay. Maafisa. Nataka tujue wale vingunge wenyewe wale wakuu.
wale wakubwa wale walioko jikoni, tufahamiane. Yawezekana ukaonana naye akaona kumbe ni
Lakini pia tumkaribishe basi mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Tawiko kutoka Dodoma, kama itampendeza kwenye event yetu awepo, kwa sababu wao ni wadhamini wakuu na wameshajitoa.
mm, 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 mm. Awepo. Mm,
Hata jana pia wametuma mzigo na hivi leo tutaupokea tayari, kabrasha zote zimeshafika.
mm, mm, mm,
Tutegemee uwepo wake.
mm. Lakini yule ana mambo mengi, anaweza akatuma mwakilishi. Lakini kama vipi siku hizi ni kawaida atazungumza hata ombi awepo.
Wawakilishi ni kawaida kutumwa na ipo, lakini tulikuwa tumetuma ombi, tunaomba hata kama hatozungumza, akiwepo tu pale, sisi ni fahari.
Mm. Mm. Ni fahari tumjue.
Basi.
Asante wana Njombe kwa kuipokea Hombolo Wine.
Kwa hiyo
Na sasa hivi wakazi wa Njombe tunawajulisha kwamba Hombolo Wine ipo ya kutosha na mzigo unaendelea kutembea, lakini kubwa zaidi wameshusha bei.
Na hiyo ndo habari njema na habari nzuri kwamba bei imeshuka, watu wanaendelea kupata burudani.
Imeshuka. Ile lita 5 tu niwadokeze kwamba ile lita 5 unaipata kwa 30,000.
30, 33
Baada ya kutoka kwenye 35,000, bosi kashusha 5,000 nzima kaiweka pembeni.
imefika 30,
30. Ukichukua zaidi ya hapo wanashusha tena 28.
28 kuanzia boksi 10 au
Kuanzia dumu 10.
dumu 10 zile lita 5 5 10 unauzia 28,000.
Lita 5 zile. Nafikiri ile ndo package mojawapo ambayo wameshusha bei.
Okay.
Kwa hiyo watu wa Njombe na viunga vyake na wilaya zote ambazo zipo karibu mnaweza kuagiza Hombolo Wine.
Lakini wakumbushe tu kwa wale ambao ni wadau, wanafamilia, lakini pia wapenda burudani.
Mm. Mhm.
Siku ya event imekaribia, tunasema siku zinajongea kwa spidi isiyo ya kawaida.
Mm.
Tujiandae, siku hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Hakikisha kwanza unatoka nyumbani kuja kwenye event ukiwa hujala.
Mm.
Usije ukaanza kuviangalia vyakula tu kuanza kwa nakula afu ukasema mimi nimeshiba.
Mm. Mm.
Lakini hakikisha pia unatoka nyumbani haujanywa.
Mm.
Kuna wale wenzangu wanasema niamshe kidogo ndo niende kwenye event.
Mm. Lakini hatujawamaliza wadhamini.
Hapana. Tunamalizia huku.
Okay.
Alafu tukimalizia huku kwa sababu tunaamini kwamba na wasia wasionje chakula ila wasinywe.
Mm. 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 Wasi.
Wakifika tutawalisha afu watakunywa Hombolo Wine.
Okay. Tutawalisha
Na watakula Hombolo Wine.
kwa chakula kwa udhamini wa Msukuma. Kwa hiyo tunajua wale watu wa Njombe wanajua mapishi yake yako namna gani. Shukrani sana kwa Hombolo Wine kwa kutushika mkono.
Okay.
Tuondoke na mwingine.
Okay. Mwingine Mama Mngoni Mgahawa, Mama Mngoni Mgahawa, Mama Mngoni Mgahawa, mama wa mjini, mama mwenye utaratibu tofauti na migahawa mingine.
Mm, mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Tofauti mingine
Mama ambao mgahawa wake hauna mbambamba.
hauna mbambamba. Mm.
Yaani kuna migahawa mingine.
Mm.
Jana uliongea neno moja kwenye group hapa sisemi.
Mm.
Kuna migahawa mingine mazingira yake yanakuwa hayana ushirikiano wa kiafya.
Mm. Mm.
Yaani unaweza kufika unasema tu bora nisione hata unakuandaa nile niondoke, lakini pale usafi umezingatiwa, mazingira yako vizuri, wahudumu wasafi, bei rahisi ya Kitanzania ambaye anakizi Mtanzania wa hali yoyote, na vyakula vyenye ubora wa juu zaidi vinapatikana pale mgahawa.
Mm. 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 Okay, vina kwa Mama Mngoni mgahawa mtaa
Mtaa wa Zambi, zamani walikuwa wanaita Dani Pub, yuko pale.
Mtazame. Mm. Yuko pale. Yes.
Lakini pia ukishakula umeamua sasa upumzike, unateremka chini kidogo pale, unaingia Urban Chef.
Mm. Mm.
Unapumzika, umeshiba, huku una shevu, wanakunyoa, wanakufanyia subscribe, wana subscribe.
Mm. Mm. Nini? Nini? Scrub bwana.
Hivi wanafanyaga subscribe au wanafanya nini? Eti. We, ile wanahitaji subscribe.
Wanakufanyia scrub bwana. Sio subscribe, hiyo sio YouTube.
Nilikuwa nakuangalia utasemaje?
Hiyo nimebisha. Hiyo nimebisha.
Nini?
Lakini ni moja ya saluni ambazo ziko Njombe ambazo unaweza kunyoa na huku ukiwa umelala usingizi.
Unanyoa?
Huku ukiwa umelala usingizi. Yaani ile mashine inavyopita basi yani unahisi kuna kausingizi fulani kanakuja.
Na katika vitu ambavyo nilijaribu kufanya uchunguzi mchache kwenye ile barber shop. Ni sijajua walitumia vigezo gani. Tukienda pale site nafikiri tutawauliza. Bwana, wale wadada wao nafikiri kama ni kuwachagua katika vyeti vyenye ubora wa kufanya hii subscribe.
Scrub. Scrub, sio subscribe. Scrub. Unajua hivi vitu
Tunatania jamani. Mambo lazima tuende
Okay, mikono.
Ambaye inaleta scrub.
Ulishawahi kufanya scrub pale?
Tena kuna scrub ambayo mpaka ile ya parachichi. Unajua Njombe tuna avocado sana. Kwa hiyo kuna scrub ya avocado.
Asante baba.
Scrubs.
Mimi sijawahi, lakini
Na kufanya pale scrub, kuna scrub zinaanzia bei ya chini kabisa.
ya chini.
Na wataenda kuzitaja kesho kutwa pale, tutakuwepo pale. Yaani lengo ni kwamba ukifika pale umeshevu vizuri, umepakwa mafuta, lakini ukaonekana na changamoto.
Kuna wengine ukishazungumzia shevu hawezi kuelewa. Umenyoa vizuri, sawa.
Umenyoa, baada ya kunyoa, lakini pia wanatoa na huduma ndogo ndogo za ngozi kuhakikisha kwamba hupati changamoto za vipele na nini.
Za ngozi.
Huwa wanatoa huduma kama zile kwa lengo la kufikisha ule ubora wa ngozi yako.
Okay. Okay. Okay, tuachane na hao.
Tukiachana na hawa wanapatikana pia mtaa pale pale wa Zambi, wanatazamana na Kuokoka ni Lazima Guest House wako pale, yeah.
Wako mtaa. Okay. Tusepe na mdhamini mwingine.
Mdhamini mwingine, wataalamu ambao watatufikisha kwenye mlengo wa kidunia waite The Wellers Production.
Production, yeah. Ambayo siku hiyo bwana wanasimama kwenye sekta ya picha, video na
Tunasema picha za mnato pamoja na picha mjongeo.
mjongeo, halafu wao ndo watakaosababisha kwamba twende live kwenye chaneli moja kwa moja mbashara.
Waswahili wanasema mubashara. Na mubashara ule tunauleta kwa lengo, kwa changamoto kwa wale ambayo wako mbali.
Wako mbali.
Waweze kuona tukio zima kwamba ni vipi kipo katika mwongozo gani, kipi kinaendelea pale. Lakini pia mbashara ule umegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Mbashara wa kwanza ni kupitia YouTube channel.
Channel, okay.
Huo ni mbashara wa mbashara wa pili ni pale pale ukumbini kwa wale watu warefu kama mimi ambao kidogo mikaa umeona
Zitafungwa skrini mle ambapo wao watakuwa wanaona live, haina haja ya kuinua shingo, si usimame juu ya kiti.
Kuna zile show zingine unakuta mtu paka anacheza amepiga magoti amfanya, sasa wewe uko huku huoni.
Uko unaona tu kwenye skrini. Ndo kitu ambacho na moja, kwa nini watu watajiuliza Asili Yetu Production, kwa nini tumegawa majukumu? Kwa nini isingefanya Asili Yetu Production mwaka hatujataka kuwa na majukumu yaliyotuzidi? Tumegawa.
Yani uzuri wa kazi uweke kwenye vipengele ambapo kila mmoja ashike kwa ubora na taaluma yake husika.
Okay. Tunakusalimia sana The Wellers Production. Ndugu yetu Director Sniga.
Tutakuwa naye
Lakini Bwamba nakwambia kwamba sasa hivi ameshusha mzigo wa skrini zisizotumia manyaya, wireless.
Mawayawaya.
Mawayawaya ukimkodi yeye aje ukumbini na skrini zake, haji na manyaya mkajikwaa, anakuja anafunga skrini hazina waya, ni mwendo wa wireless
Kwa hiyo ni muda wa wale ambao wanaandaa event zao, iwe ni harusi, ubarikio, kipaimara na sherehe nyinginezo zote.
event. Yeah. Na Director Sniga alituambia kwamba skrini zake zitazinduliwa siku ya event ya Asili Yetu.
Asili Yetu.
Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa iko gudi zaidi ya yes.
Ni tofauti tunasema, sababu ni siku ambayo imejaa mambo mengi lakini ya kiburudani sana.
Tumalizane na mwanadada muuzaji wa nguo, tunamuita Kate.
Kate
Yuko chumba namba 10 na yuko chumba namba 27 17 kama sio soko kuu.
Kids Shop ni 27 17 17.
Huyu ni muuzaji wa nguo za watoto. Nguo za watoto, tunazungumzia mahitaji ya watoto kuanzia 0 na kuendelea.
0 na kuendelea. Yaani mtoto wako akizaliwa leo ukimpeleka pale Kate Shop anapata mavazi ya aina yote, lakini pia atapata baadhi ya vifaa kwa ajili ya
Ya kuchezea watoto.
Ya kuchezea chezea. Oh, watoto
Vile vipambo pambo vile.
Lakini pia amefikisha miezi miwili mitatu hivi, kuna vijiko vijiko nini kwa ajili ya kumlishia mtoto nini.
Ukimkuta huyo dada basi utakuwa unajipatia, unamfanya mtoto wako aonekane ni mtoto wa kifahari. Mtoto wa afu kwa bei che, afu ni mwanadada mmoja ambaye yuko simple sana.
Alafu kwa bei che ya kawaida.
Ndio kitu ambacho tunajivunia.
Unaposema yuko simple una maana gani?
Yani anaweza kukupa ushauri. Yani kuna mtu mwingine anafanya biashara lakini ukimwambia vipi inanifaa atakwambia sijui.
Anakuambia kwa nini mtoto wako umjui?
Sasa yeye anaweza kukupa elimu, lakini tumpe salamu za mwisho sana Mwidisi
Mwidis. Mtaalamu. Huyu ni mtaalamu
Garden. Green Garden anaye huyu ya miche ya parachichi, lakini tu sio ni waandaaji, wanatoa elimu namna ya utunzaji wa miche ya parachichi pamoja na parachichi sasa ikiwa imefika level ya kuchuma, kila kitu.
wa maandalizi ya miche ya parachichi. Okay. Kila kitu. Kwa hiyo ni kuanzia mwanzo wa uoteshaji wa miche mpaka uvunaji.
Hawa anajiita Mwidis Green Garden. Green Garden, wanapatikana Makoga.
Mwidis Green Garden. Patikana wapi? Makoga.
Hii ni wilaya ya Wanging'ombe.
Wanging'ombe.
Tukumbuke mwaka jana tulikuwa tuna mdhamini mmoja, lakini mwaka huu tumepiga hatua, tuna wadhamini watano.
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 Ongera kwao.
Tunawasalimia sana Wananzengwe. Hiyo siku vipi? Tunaondoka na muondoko wa mavazi gani?
Kwa upande sisi kama Asili Yetu TV tumeona mwaka huu tusivae yale masuti suti manini.
Usitaje. Suti kwanza zinatuchosha kucheza.
Natuchosha. Kwa hiyo tutakuwa na mavazi maalum yenye logo ya Asili Yetu TV, lakini pia tukiwa na wadhamini wetu wakuu Tawiko Company kutoka Dodoma.
Wakuu Tawiko. Hao ndo watakao wametushika mkono na nafikiri ndio ambao watatuvalisha.
Sasa ukishakuwa mdhamini mkuu lazima uhakikishe unamvalisha mtu wako.
Wametuvalisha.
Kwa hiyo mimi bwana, ukiniona nimependeza siku hiyo ujue kwamba Tawiko wameweka mkono pale. Kwa hiyo napendeza na Tawiko, kinywaji natumia Hombolo wine.
Wameweka. Hombolo waini.
Alafu matunda nakula zabibu.
Kunyoa, kunyoa.
Kunyoa nanyoa urban shave.
Kula.
Kula nakula kwa mama Mngoni. Alafu nikitaka kupiga picha zangu za mnato na za kutembea na nini, naenda zangu Wellers.
Whereas imeisha hiyo. Bwana mimi
Wanasema hata kama asili yetu tunafanya biashara za kupiga picha na nini na nini, kuna siku hautamani kiwanja cha nyumbani, unatamani kuwa ugenini. Kuna home and away. Ndo
Kwa siku hiyo tunataka tujiachie, hatutaki kushughulika na mic wala kamera.
yaani siku hiyo mimi ni Hombolo wine, nikiona inanichosha nachukua zabibu naanza kutafuna. Nimeona vipi nachukua vipaja vya kuku, supu siku hiyo kwa mrija.
Supu.
Hamna mambo ya kusema inaunguza supu. Hivi supu tunakunywa kwa mrija siku hiyo, nitakuonyesha.
Kuna supu ya mrija kweli? Bana, mimi naitwa Uncle G, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini shukrani sana ambao wanaendelea kutuunga mkono kupitia channel yetu, na tuwakumbushe wadau wa Asili Yetu TV kwamba kadi zimeisha, hivyo basi kama ukikosa
Okay. Lakini kwa wale ambao walipata zile kadi bado hawajazilipia, lakini pia wamepata changamoto kidogo, wazirejeshe ili watu wapate, kwa sababu bado kuna watu wanahitaji kadi.
wazirejeshe. Lakini kuna wamba wengine tayari wameshanuna, hatusalimiani kisa kudai michango. Tunawaambia nini hapa?
Watabasamu bana.
Bana, mimi sina la ziada. Tuwashukuru sana ambao wao wanaendelea kutupigia simu na kutuambia njooni mchukue michango. Tunawaheshimu sana.
Shukrani kwa
Mzee afisa usafirishaji anasema kwa heshima na taazima.
kwa heshima.
Tunawaheshimu kwa heshima na taazima.
Na siku hiyo ya event Wadala po
Yupo top. Wala Asili Yetu night nini?
Asili Yetu Dreams Night Show.
Ni night show. Siku hiyo Wadala top.
Wadala top ni wewe tu.
Afu na muhusika mwenyewe wa Wadala top naye atakuwepo.
Atakuwepo ndani ya nyumba.
Afisa usafirishaji tunakushukuru sana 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 sana, karibu sana. Lakini tuwasalimie, kuna wasanii wenzetu ambao wao wametushika mkono kutoka Iringa.
Okay.
Tunawakaribia, tuna Kuchu TV, Kunchu TZ.
Kunchu TZ. Kunchu TZ. Kutoka Iringa.
Jina gumu hili. Tunakukaribisha sana, lakini jana walivyoona ameposti cover, kuna wengine walinitafuta kwa njia ya simu.
Okay.
Wakaniambia tupe taratibu, tunataka tuje. Kwa hiyo inawezekana Iringa wakaja na ugeni wa kutosha sana.
Na Iringa wana mwamko, tuliona hata kwenye event ya tuzo za nani za TDFA. Iringa wana mwamko.
Wana mwamko. Kwa hiyo watu wa Iringa karibuni sana, watu wa Mbeya nimepokea ripoti yenu, karibuni sana, watu wa Igawa karibuni sana.
Usishangae gari kaja. Niliwaambia safari hii tumegusa karibu mikoa mingi.
Mingi.
Lakini Mwanza Singida ulisema utawakilisha wewe na Regina.
Kutoka Singida. Hapana, Regina kutoka Singida anawakilisha.
Anawakilisha.
Lindi, Lindi tunawakilishwa na Beka.
Okay. Kwa hiyo okay, Ngoja kwanza.
Bakari kutoka Lindi.
Kwa hiyo tuna mgeni kutoka Singida.
Singida tunaye.
Singida, Regina.
Atakuwepo Regina.
Regina atakuwepo. Asante.
Yule tayari na kadi ameshalipa.
Ameshalipa. Okay.
Atakuwepo.
Alafu
Kutoka Lindi Beka ni Fundi Bakari.
Fundi Bakari.
Atakuwepo Yule tayari.
Atawakilisha. Asante. Tunawashukuru sana. Mimi bwana sina la ziada.
Asante sana. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kuitazama Asili Yetu TV mpaka wakati mwingine. Tunakwambia ulipo tupo na tunaendelea kusonga mbele. Kama hutaki itakuhusu.